إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون. قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم wala tusaluna amma kanu ya'malun. Tunaondokea leo kwenye aya ya 135 inasema, waqalu kunu hudan au nasara tahtadu. Wanasema watu wa kitabu, Mayahudi na Wakristo, kumwambia Muislamu, wewe achana na huo Uislamu, fata dini yetu utaongoka. Ingawaje sentensi imewajumuisha pamoja, lakini mara nyingi tunasema wenyewe hawana muwafaka juu ya hili, kama tulivyopita hapo nyuma kwenye aya inasema, waqalat alyahudu laysat an-nasara ala shay waqalat an-nasara laysat alyahudu ala shay wa hum yatluna alkitab. Mayahudi wanawaona Wakristo hawana dini, wamepotea, na Wakristo wanawaona Mayahudi kwa dini yao ya Uyahudi hawana dini, wamepotea. Wanafanya makosa ya kutoana katika dini hali ya kuwa wanavyo vitabu, inaonyesha hawajavielewa hivyo vitabu. Kadhalika qala alladhina la ya'lamuna mithla qawlihim fallahu yahkumu bainahum yawma alqiyama fima kanu fihi yakhtalifun. Hao wenye kitabu wanasema hivyo, lakini maneno hayo pia wameyasema wale wasio kitabu, washirikina. Na washirikina nao wamesema maneno kama wanayosema watu wa kitabu, lakini Allah ndiye atakayekuja kuhukumu baina yao siku ya Kiyama kwenye yale ambayo walihitilafiana. Maana ya hii aya, waqalu, wanasema watu wa kitabu, Kunu huda, kuweni katika mila yetu ya Uyahudi. Hii ni kwa upande wa Wayahudi. Wayahudi wanawalingania wengine na kuwafahamisha kwamba hawana kitu kwa Mungu wasipokuwa katika mila ya Uyahudi. Kwa hiyo Wayahudi wanasema kuwaambia Waislamu, kunu hudan tahtadu, kuweni kwenye mila yetu, dini yetu ya Uyahudi, ndipo mtakapoongoka. Uongofu uko kwetu. Kwa hiyo achaneni na dini yenu, mtufuate sisi. Na Wakristo nao wanasema maneno hayo hayo, kunu nasara tahtadu, kuweni katika dini yetu ya Ukristo ndipo mtakapoongoka. Mlichoshikilia sicho, dini sahihi ni dini yetu. Kwa hiyo hawa ni wawamba ngoma, kila mmoja anavutia upande wake ile ngozi. Waqalu, na wanasema kunu hudan au nasara tahtadu. Wayahudi wanasema kuweni kwenye dini ya Uyahudi ndipo mtakapoongoka, na Wakristo wanasema kuweni kwenye dini ya Unasara ndipo mtakapoongoka. Qul, watakapokujia wewe wakakupiga kampeni wakakulingania dini yao, qul, waambie hivi, bal millata Ibrahima hanifa, lakini sisi tunafata dini sahihi zaidi, tunafata mila ya Ibrahim ya kumpwekesha Allah peke yake bila ya kumshirikisha. Nyinyi mmeikataa hii. Waambieni sisi tuko kwenye kitu bora zaidi, hatutafata Uyahudi wala hatutafata Unasara, bal, lakini sisi tunachofuata millata Ibrahima hanifa, tunafuata mila au dini ya Ibrahim ya kumpwekesha Mola mmoja aliyeumba mbingu na vilivyoko mbinguni, akaumba na ardhi na vilivyopo ardhini tukiwemo na sisi, akaumba na vilivyopo baina ya mbingu na ardhi, na leo tuko hapa na kuna siku kwake tutarudi. Hiyo ndo dini sahihi walofata mitume wote. Sasa mnatulingania tuache hiki tukufuateni nyinyi ambao mmeshapotea. Sisi tunafata kitu sahihi, tunafata mwendo wa Ibrahim wa tauhidi ya kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Wama kana minal mushrikin, wala Ibrahim hakuwa katika watu waliomshirikisha Allah, alikuwa ni mtu muwahid, kampokesha Mola wake. Halafu waambieni hivi, jengeni hoja. Wakija kukulinganieni na nyinyi muwe werevu wa kujibu hoja, msiemewe, msishangae. Qulu, nyie Waislamu wajibuni hivi, semeni hivi, watakapokuja kuwalingania semeni hivi, amanna billahi, sisi tunamwamini Allah, na Allah ndo Mola mmoja tu, ili jina halina somo, ndo yeye peke yake muumba wa mbingu na ardhi na vilivyopo baina ya mbingu na ardhi, zikiwemo na vilivyomo ndani ya mbingu na ardhi. Sisi tunamwamini Allah ndiye Mola muumba, yuko peke yake. Tunamwamini Allah ambaye ndiye aliyekuja, aliyetuma mitume wote kuwaletea wanadamu risala, vipi wamwabudie Mola wao. Waambieni sisi tunamwamini Allah. Wama unzila ilaina, na katika vitabu tunaamini kitabu tulichoteremshiwa sisi. Mtume wetu kapewa kitabu cha Qur'ani. Kwa hiyo Qur'ani sisi tunaiamini kweli kweli. Lakini Qur'ani nayo inatuelezea kwamba viko vitabu vingine halali vilikuja kwa mitume waliotumwa kweli na Allah, na hivyo Qur'ani inatueleza tuvikubali, tusipinge hata kimoja. Kwa hiyo dini sahihi ndo hii inayoelezewa hapa. Qulu, semeni, amanna billahi, sisi dini yetu tunamwamini Allah, ndo Mola pekee muumba wa vilivyomo ulimwenguni. Wama unzila ilaina, na katika vitabu tunaamini kitabu tulichoteremshiwa sisi cha Qur'ani. Wama unzila ila Ibrahima, na tunaamini kitabu alichoteremshiwa Ibrahim akakitumia kuwaongozea watu wake. Wa Ismaila, na tunaamini kitabu alichokitumia Ismail akawaongozea watu. Wa Ishaqa, na tunaamini kitabu alichotumia Ishaqa kuwaongozea watu. Wa Yaquba, na tunaamini kitabu alichotumia Yaqub akawaongozea watu. Wote hawa ni mitume na wametumwa na Mola mmoja, na ujumbe wanaopewa mitume haupingani. Mitume wote wamekuja na ujumbe unaofanana, ani'budullaha wajtanibu taghuta, enyi watu muabudieni Allah, acheni vitu vya kujitungia wenyewe kwa akili zenu au vilivyotungwa na akili za viumbe wenzenu. Fateni mlicholetewa, mlichoshushiwa, msifate mnachoambiwa na viumbe wenzenu. Kwa hiyo tunaamini Allah ndo Mola wetu, na tunaamini maandiko ya vitabu alivyoteremsha kuwateremshia mitume aliyowatuma, wakaorodheshwa hapa. Wama unzila ala Ibrahim ila Ibrahim, tunaamini alichoteremshiwa Ibrahim, wa Ismail na Ismail, wa Ishaqa na Ishaqa, wa Yaquba na Yaqub, wal asbati, na wale walioshushwa waliozalikana na ukoo wa huyu Yaqub. Asbati ni watoto wa Yaqub, matumbo 12 yale. Wote walitumia muongozo wa kitabu kilichotoka kwa Allah na kikaja kama wahi. Watu wafuate muongozo wa Muumba, wasifuate muongozo wa viumbe wenzao. Hiyo ndo dini yetu. Kwa hiyo asbat ni uvyawa, ukoo, watu waliozalikana na Yaqub. Wa mauti ya Musa wa Isa, pia tunaamini kitabu alichopewa Musa na kitabu alichopewa Isa. Wa mauti ya nabiyuna min rabbihim, sisi Waislamu tunaamini vitabu vyote walivyopewa manabii kutoka kwa Mola wao. Huo ndo Uislamu. Maana huyu ni nabii kateuliwa na Mola wake, alichopewa ni kitu halali, sisi hatuwezi kukipinga. Kwa hiyo kitu kilichoshushwa kwa nabii tunakikubali na nabii wenyewe tunamkubali. Haturuhusiwi kumtenga, kumbagua, kumkataa, kumkana yoyote katika mitume waliotumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio dini yetu. Sasa nyinyi mnatuambia tufate dini zenu, nyinyi mnafanya makosa mengi. Mitume wengine mnawakataa, wengine mmewaua, vitabu mmevirekebisha, na kila kosa nyinyi mnalo. Halafu tufate dini yenu tutaongoka. Tutaongokaje? Ni jawabu imewekwa hapa. Waislamu watakapolinganiwa wakaambiwa dini yenu nyinyi ina makosa, fateni dini yetu, wawaambie hapana, sisi tunafata mila ya Ibrahim. Kajaliwa awe ni imamu kwa watu. Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahunna qala inni ja'iluka linnasi imama. Ibrahim alipewa mitihani mingi na Mola wake, yote kafaulu, kafanya vizuri. Mola wake akaambia, ninataka nikufanya au nimekufanya wewe ndo uwe imamu kwa watu, watu wanaotaka kuniridhisha mimi, kuniabudu mimi mpaka niridhike, wakuige wewe. Kwa hiyo ndo Imamul Muwahhidin Ibrahim Khalilur Rahman. Qulu, semeni, amanna billahi, tunamwamini Allah, ndo dini yetu hiyo. Wama unzila ilaina, tunaamini kitabu tulichoshushiwa sisi, bimaana alichopewa mtume wetu. Wama unzila ila Ibrahim wa Ismail wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati, na tunaamini maandiko yaliyoshushwa kwa Ibrahim, Ismail, Ishaqa, Yaqub na waliozalikana na Yaqub. Wama utiya Musa wa Isa, pia tunaamini maandiko ya kitabu alichopewa Musa ambacho ni Taurati, na tunaamini maandiko ya kitabu alichopewa Isa ambacho ni Injili. Wama utiya nabiyuna min rabbihim, na tunayaamini maandiko ya vitabu walivyopewa manabii wote na wasiotajwa hapa. Manabii wote sisi tunawakubali kwenye waliopewa kutoka kwa Mola wao. La nufarriqu baina ahadin minhum, hatumbagui baina ya yoyote katika mitume wa Allah, wote tunawakubali, tunawaheshimu. Ndio dini yetu inavyotuelekeza. Za ukimsikia bingwa anasema fulani kakosea, fulani si nabii, wakati ni nabii.
au ni rasuli, huyo yeye kaingia katika chaka baya sana, kapotea upotevu wa mbali. Sisi tunaambiwa la nufarriqu baina ahadin minhum, hatumtengi, hatumbagui, hatumkatai baina yoyote katika mitume waliotumwa na Allah. Wa nahnu lahu, na sisi kwake huyo Allah, muslimuna, ndiko tunakonyenyekea. Sisi ni Waislamu, tumejisalimisha kwa Allah, tunakubali maagizo yake na tunakataa aliyoyakataza, yani tunakwenda kwa mujibu wa maagizo. Wa nahnu lahu, na sisi kwa huyo Allah, muslimun. Ukisikia Waislamu, tumejisalimisha kwa kuyakubali maamuzi ya muumba wetu, tumejisalimisha kwa Allah, ndo dini hiyo. Wajibuni hivyo tena, muwajibu kwa maneno na matendo pia. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi, ikiwa watakubali kuamini mfano wa imani mlioamini nyinyi, faqad ihtadau, wao ndo watakuwa wameongoka. Wakishikana na imani hii, hapo watakuwa wameongoka. Wa in tawallau, lakini wakikataa kufuata imani mlionayo nyinyi, fa innama hum fi shiqaq, kwa hakika watakuwa wako katika upotovu. Hata kama wenyewe wanajisifia wamepatia, pepo iko kwa ajili yao, ni watoto wa Mungu na vipenzi vyake, lakini wakikataa kushika imani hii na wakaendelea kuwakana mitume halali waliotumwa na wakavikataa vitabu halali vya wahai vilivyoteremshwa, fa innama hum fi shiqaq, watakuwa wako katika uovu tu, na watakuwa na shari kubwa, kwa sababu wamekupinga, hawakuamini. Kwa hiyo fasayakfikahumullahu, Allah anatosha kukukinga na shari zao, Allah anakutosha kukuhifadhi na vitimbi vyao. Wa huwa samiul alim, na Allah anasikia yanayosemwa na viumbe wake na anajua dhamiri za wasemaji. Sibghatallahi, huu Uislamu, dini ya binadamu kujisalimisha kwa muumba wake. Allah ameisifia hii dini ya Uislamu akasema sibghatallahi, hii ndiyo sibgha ya Allah. Silijui neno sahihi la Kiswahili moja la kutafsiri neno sibgha, lakini sibgha husema watu wengine ni pambo la Allah la umaliziaji wa kazi fulani, kama vile watu kutengeneza nyumba ikapigwa plasta, ikawekwa floor, na siku hizi kunatiwa tiles, imeezekwa vizuri, lakini huwa haipendezi mpaka itiwe na vikorombozo vingine. Watu siku hizi wanapiga gypsum powder, alafu inapakwa rangi, basi ndio inapendeza. Sasa ile finishing ndio inaitwa sibgha. Watu hufuma nyuzi wakatengeneza vitambaa, lakini kitambaa cha pamba safi tu, hata iwe nyeupe, hakipendezi mpaka kifanyiwe dyeing, kichovywe rangi, alafu ndo unapata kitambaa safi chenye mvuto. Iwe kina printings, yani kina michoro, au kiwe plain, lakini kuna kitu cha kumalizia kile kitambaa chenyewe kiwe na muonekano mzuri. Mwisho wa kazi kinaonekana kitambaa nadhifu. Lakini kama haijafanywa hiyo finishing, basi litaonekana ni chepe tu, tambaa bovu, halina mvuto. Wanatengeneza watu magari na bidhaa mbalimbali, lakini baada ya kukatwa katwa bati likafinyangwa likafanyiwa design, halipendezi mpaka mwisho inatiwa na rangi, kama ni nyeusi, nyeupe au mchanganyiko, unakuta kitu kinavutia kwa sababu kimefanyiwa sibgha, kimemaliziwa vizuri. Kwa hiyo na binadamu Allah kamuumba mzuri sana, ana mifupa, mishipa, ana akili, anafanya mambo mengi, lakini binadamu hawi mwema, hawi mzuri kama hajapata hii sibgha, finishing. Sasa binadamu mwema, kinachomfanya aonekane mwema ni kuwa na dini.
Kwa hiyo hii dini ya kujitambua mimi ni kiumbe, yupo muumba wangu, alafu ukawa una muamala mzuri wewe kiumbe na muumba wako, ndiyo kumalizia vizuri kwa umbo la binadamu kuna kumweka katika ule utu, akawa ana haya, ana adabu, mwadilifu, mwaminifu, kwa sababu dini imemfinyanga aishi maisha fulani, ana utamaduni fulani. Akikosa dini, huyu anakuwa ni sawa sawa na mnyama, au mnyama afadhali kuliko yeye. Ndo kuna aya nyingi utakuta Allah anasema, anasifia maovu ya watu, halafu anasema ulaika kal an'ami, hawa wanakuwa kama wanyama tu, bal hum adallu, lakini wao ingawaje binadamu wamepotoka zaidi hata kuliko wale wanyama. Maana wale wanyama pia wana afadhali, maana wale wanyama vile ndo walivyowekwa. Huyu binadamu hakuwekwa awe hivi ovyo ovyo, kawekewa utaratibu huo, akiufuata ndo anapambika zaidi, anakuwa mtu na utu wake. Akikosa dini basi hajawa mtu, si mtu. Anafanya mambo mpaka mwenyewe unashangaa, hili pia kafanya binadamu, yeye kafanya au anafanya. Kakosa dini. Kwa hiyo kuwa na dini ya kujisalimisha kiumbe kwa muumba wake, hiyo ndo sibghatullahi, ndiyo pambo la mwisho la Allah alilompambia nalo binadamu. Akikosa dini hana maana, anakuwa ni kiumbe wa ovyo ovyo tu. Waman ahsanu min Allahi sibghatan, na ni nani mbora zaidi kumshinda Allah kwa kumalizia kazi zake? Binadamu kamaliziwa kukamilika utu wake, awe na dini. Allah kamkadiria hivi. Waman ahsanu min Allahi, ni nani mbora zaidi kumshinda Allah sibghatan, wa kufanya jambo lake na akalimalizia vizuri. Nani anamshinda Allah kwa kumalizia vizuri mambo yake? Yani wewe angalia tu wadudu, samaki, wanyama, binadamu na viumbe vingine alivyoumba Allah, vile kilivyoandaliwa, halafu patokee mistake kipotoke kidogo, utaona vile alivyoandaliwa kiumbe huyu ndo bora zaidi, ndo mzuri zaidi kuliko vinginevyo. Wewe una miguu miwili, lakini ukikutoka mmoja mashaka. Una mbwembwe ukaendesha pikipiki yako, lakini ukipata ajali uso ukichunika, jicho moja limeshuka chini, moja likashuka juu, husemi hapa Allah kanitengeneza vizuri zaidi, nimebadilishiwa design. Utahangaika kwa madaktari wote yarejeshwe macho yako pale pale. Kwa hiyo pale alipoweka Allah kwa hikma zake hakuna anayemshinda. Huwezi kufanya zaidi ya hivyo ukasema naboresha. Kwa hiyo ukamilifu wa utu wa mtu, awe na dini, awe na tabia njema, awe na maadili. Na dini ndio inampa mtu ajengeke, umalizikiaji wake uwe mzuri. Akikosa dini hajawa mtu, ni mashaka tu yaliyopo hapa duniani. Sibghatallahi wa man ahsanu min Allahi sibgha, huo ndo umaliziaji na upambaji wa Allah, mtu kuwekewa dini. Na nyinyi mnafikiri ni nani anayemshinda Allah kwa umaliziaji mzuri wa kazi zake? Wa nahnu lahu abidun. Hiyo ni jawabu mnawajibu wao jamaa. Wa nahnu, na sisi Waislamu, lahu abidun. Hiyo ya kwanza inasema wa nahnu lahu muslimun, sisi kwa huyo Allah ndiko tulikojisalimisha, tunanyenyekea. Hii ya pili inasema wa nahnu lahu abidun, sisi Waislamu tukisema tunaabudu, tunamwabudu huyo Mola muumba, hatuabudu viumbe. Lakini binadamu wengine wanaabudu viumbe wenzao, hawafati yaliyopangwa na Mola muumba, wanafata yaliyopangwa na binadamu wenzao au yaliyopangwa na viumbe wengine kama majini, wanatumikishwa, wanatumwa na viumbe. Wa nahnu lahu, sisi kwa huyo Allah, abidun, ndiko tunakokusudia ibada zetu. Sisi ni wataabadi, tunamwabudu Allah peke yake, ambayo ndo mila ya Ibrahim. Qul, sema, sema uwajibu hao watu, atuhajunana fillahi, Hivyo nyinyi mnakaa mnafungua mijadala kujadiliana nasi kuhusu Mola wa kuabudiwa ambaye ni Allah. Mnafungua open discussion kujadili habari ya Mungu, habari ya ibada. Nyinyi ndo mnajadili na sisi mambo ya ibada na nani wa kuabudiwa. Qul, sema, waambie hao wanaokulingania, atuhajunana fillahi, nyinyi mnahojiana nasi kuhusu Allah. Wa huwa rabbuna wa rabbukum, hali ya kuwa huyo Allah ni mmoja tu, ndo Mola wetu sisi na nyinyi ndo Mola wenu huyo huyo. Haingii maanani kusema nyinyi mna Mungu wenu na sisi tuna Mungu wetu. Kwa hiyo mlichokifanya nyinyi ndo mmepatia kwa sababu mnamridhisha Mungu wenu, na sisi tunachofanya tunafanya kwa ajili ya Mungu wetu. Kama kwamba hawa waungu ni wengi, wako tofauti, kila mmoja na sera zake na ana viumbe wake na ana miongozo yake. Kwa hiyo waambieni wao pia wanatakiwa wamheshimu Mola mmoja. Qul, sema, atuhajunana fillahi, hivi nyinyi mnajenga hoja mkajadili nasi kuhusu Allah, wa huwa rabbuna wa rabbukum, hali ya kuwa huyo Allah ndo Mola wetu sote sisi na nyinyi. Anaposema hataki shirki, anatukemea sote sisi na nyinyi tusimshirikishe. Anaposema tujiandae na siku ya Kiyama, huo ujumbe ni wetu sote. Sote tumeumbwa kutokana na mwanadamu mmoja na sote kwake tunarudi. Hasa tunajadili nini? Tunashindaniana kipi? Na sote tunatakiwa tumtii Mola wetu mmoja. Huwa rabbuna wa rabbukum, Allah sisi ndo Mola wetu na nyinyi ndo Mola wenu huyo huyo. Walana a'maluna walakum a'malukum, lakini mkikataa sisi tutafanya amali zetu kwa vile tulivyofundishwa. Maana sisi tunaye mtume, tunacho na kitabu. Kwa hiyo tunatenda kwa mujibu wa maagizo ya kitabu chetu na mafunzo ya mtume wetu. Walana a'maluna, sisi tuna method of implementation, tunatenda ibada za Mola wetu kivyetu. Walakum a'malukum, na nyinyi mna amali zenu, mnatenda matendo yenu ya kiibada kivyenu. Hamtaki uniformity. Hichi cha wahai kilichoteremshwa, kilichoagizwa, ambacho tumeagizwa sote, nyinyi mnakikataa. Sasa kama mnakikataa, mnahisi sisi na nyinyi ni tofauti, acheni sisi tutende kivyetu na nyinyi tendeni kivyenu, hivyo mnavyotaka. Iko siku ya ufafanuzi, tutakwenda kupewa nani kapatia, nani kakosea, kama tulivyosoma hapo juu. Tutakwenda kupewa ufafanuzi kwenye tuliohitilafiana siku ya Kiyama. Walana a'maluna walakum a'malukum, sisi tuna amali zetu tunatenda kivyetu, na nyinyi mna amali zenu mnatenda kivyenu. Msitulazimishe tukufuateni nyinyi, kama ambavyo nyinyi hamtaki kulazimishwa mtufuate sisi au muifuate haki ilipo. Kwa hiyo tendeni kivyenu mnavyotaka, na sisi tunatenda kivyetu. Wa nahnu lahu, hii imemalizia wa nahnu lahu, na sisi kwa huyo Allah mmoja, mukhlisun, ndiko tunakosafisha, tunakokhalis ibada zetu. Tukifanya tuna intention, nia, dhamira kwa dhati kabisa kutoka nyoyoni mwetu, kila tunachokifanya tunamfanyia Allah. Hiyo ndo ikhlas. Kila tunachofanya tunakifanya ili Allah aridhike nacho na akidhaminie malipo. Maana hizi ni amali, hapa ni mahala pa kutenda, na tumewekewa siku ya kwenda kulipwa ujira kwa matendo tuliyoyatenda. Sasa tendeni kivyenu na sisi tunatenda kivyetu. Sisi ibada zetu zote tunamfanyia Allah. Yeye ndo alioandaa siku ya malipo, atakwenda kuzipiga tathmini hizi amali zetu, zinapewa value. Unastahiki kwa kazi yako hii ulipo kiasi gani, unalipwa. Kwa hiyo tunafanya amali zetu kwa ikhlas, kwa kumkusudia Allah, si kwa kumkusudia mwingine. Hatumwabudu binadamu sisi. Qul ya ahla alkitabi, kwenye aya nyingine sura ya 3 Ali Imran, Allah ametuambia, amewaambia Waislamu, qul ya ahla alkitabi, waambie enyi watu wa kitabu, taalau ila kalimatin sawaim bainana wa bainakum, Njoni tujumuike pamoja chini ya kalima inayotufanya tuwe sawa baina yetu na nyinyi. Ni kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hapa ulimwenguni hakuna mola wa kuabudiwa kwa haki ila Allah. Kwa hiyo ni Allah tu ndo wa kuabudiwa na viumbe na wanadamu. Njoni tuwe pamoja kwenye kalima ambayo wenye kuishikilia hiyo wanakuwa wako sawa mbele ya Mola wao. Taalau ila kalimatin sawain bainana wa bainakum, hebu njoni tujumuike pamoja kwenye tamko ambalo litatufanya tuwe sawa baina yetu sisi na nyinyi. Sisi ni viumbe na yupo muumba wetu, katuletea utaratibu wa kumwabudu. Ni suala letu sote, tusigawane makundi, tukapeana majina, tukalumbana. Sote sisi ni ibadullahi au ibadurrahman, na yeye Allah ni mmoja tu, ndiye Mola wetu, katuagiza tumwabudu peke yake. Kwa hiyo hebu njoni, acheni ubishi. Ila kalimatin sawain bainana wa bainakum, Allah nushirika billahi shay'a. Ilo tamko tukilitamka litatufanya tusimshirikishe Allah na chochote, hauna yoyote. Shirki hataki. Allah nushirika billahi shay'a, tusimshirikishe Allah na chochote. Wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaba min dunillah, wala tukishikamana na hilo neno hilo hatutoruhusiwa sisi binadamu wenyewe kwa wenyewe tukafanyana ni waola waungu badala ya Allah. Kwa hiyo wakakaa watu wakawapangia watu wengine miongozo, wakawatungia na sharia, wakati zipo za Allah hazijatekelezwa. Miongozo ya Allah ipo, hawaifanyii kazi. Kwa hiyo watu wanatunga, wanawatungia wengine na wengine wanatekeleza kilichotungwa na watu. Wakati wakitekeleza kilichotungwa na watu, kipo kilicholetwa na Mola wao wamekipotezea, wamekitupilia mbali. Ni kosa. Kwa hiyo njoni tujumuike kwenye tamko litakalotusawazisha tuonekane ni sawa baina yetu na nyinyi. Tusimshirikishe Allah, tumwabudu peke yake, na wala tusiabudiane wenyewe kwa wenyewe, tusifanyane miungu. Fa in tawallau, kama watakataa mkiwaambia hivyo, faqulu shahadu bi anna muslimun, waambieni bila ya kuona haya, shuhudieni kwamba sisi tumejisalimisha kwa muumba wetu, hatuwezi kumuasi, tunaogopa matokeo mabaya. Kwa hiyo kwa Allah ndiko tunakonyenyekea, tumejisalimisha. Kwa Allah ndiko tunakokusudia ibada zetu, tunamwabudu peke yake. Kwa Allah tunafanya ibada zetu kwa ikhlasi. Kila tunachokifanya tuna nia hasa ya kumfanyia yeye Allah, kwa sababu yeye ndo atakayekidhamini malipo yake. Hizo ndo aya zetu za leo. Waqalu, wanasema watu wa kitabu, kunu hudan au nasara tahtadu. Wanajitahidi kuhubiri, yani wameng'ang'ania mambo yao, kuyaacha hawataki, hali ya kuwa ni batil. Tena wanang'ang'ania kuwashawishi na wengine wafuate vya kwao. Cha haki kipo wanakikataa, wanawaita watu kwenye batil. Waqalu, wanasema watu wa kitabu, kunu huda, kuweni Mayahudi. Hiyo ni mahubiri ya Wayahudi. Au nasara, au kuweni manasara. Hayo mahubiri ya manasara. Watakushawishini muachane na mlicho nacho, muwafuate. Mkiwafuata mnawafuata porini. Yaani maana yake, qala alyahudu, Mayahudi wanasema kunu ala millatina yahudan tahtadu, achaneni na Uislamu, kuweni kwenye mila yetu, yani kwenye dini yetu ya Uyahudi, hapo ndo mtakuwa mmeongoka. Wao wenyewe kumbe washapotea. Wanawaita watu walioko kwenye uongofu, waambia nyinyi hamna uongofu, uongofu uko huku, njoni kwenye dini yetu ya Uyahudi ndipo mtakapokuwa mmeongoka. Kwa upande wa Mayahudi wanahubiri hivyo. Waqala nasara, na wanasema Wakristo, kunu nasara, Tahtadu, achaneni na Uislamu, kuweni wa Kristo ndipo mtakapokuwa mmeongoka. Kuongoka kwenu ni kuingia katika Ukristo. Fakullu min alfariqaini yad'u ila dinihi almuwaj, kila moja katika haya makundi mawili linalingania kwenye dini yake ambayo imekosewa, ina makosa, imepinda. Dini yenyewe si dini, lakini wenyewe wanajifanya wao ndo walioko kwenye haki. Kwa hiyo wanalingania na wao hawakukaa bure, wana vitimbi vingi wanafanya kuwapoteza watu watoke kwenye haki. Qul, watakapo kulingania, jawabu yako wewe jibu hivi: bal millata Ibrahima hanifan wama kana minal mushrikin, sifuati mimi dini yako, bali ninashikamana na dini ya Ibrahim ambayo ni ya kumpwekesha Allah peke yake. Na Ibrahim hakuwa katika washirikina, nyinyi mnamshirikisha Allah. Ibrahim hakuwa katika washirikina. Sasa kama mnamkubali Ibrahim, basi mfuate mila yake. Kama mnasema Ibrahim ni katika watukufu wenu, shikeni dini yake. Sisi ndo tumeshika dini ya Ibrahim, hakuwa mshirikina. Ai, maana yake unaambiwa wewe Muislamu, qul lahum, waambie. Aya hizi zimeshuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata na yeye hawakumkubali Mayahudi na hawakumkubali Wakristo, walikuwa wanafanya mijadala naye. Kwa hiyo zimeshuka, anaambiwa yeye na tunaambiwa sisi tunamfuata yeye Mtume. Qul lahum ya Muhammadun, waambie hawa watu ewe Muhammad, bal nattabi'u millata alhanifiyya as-samha, hatutofata Uyahudi wala hatutofata Ukristo, bali sisi tunafata dini ya kumpwekesha Allah ambayo inakubaliana na maumbile ya binadamu. Kule kuwa na dini ndo kama ilivyosemwa ni sibghat Allah. Dini inakubaliana na maumbile ya binadamu, wanatakiwa wawe mstaarabu, mkweli, mwaminifu, mwenye msaada kwa wengine, ana huruma, ana hivi. Dini imempamba binadamu, ule utu wake unakamilika kwenye dini, si mahala penginepo. Si mnasikia kuna watu wasomi wamesoma, wana digrii nyingi huko, majina makubwa makubwa yote ya kitaaluma wanayo, lakini mambo wanayoyafanya mtaona kizunguzungu, dhulma zilizokithiri, kusingizia watu wasio na makosa makosa, mtu kutaka yeye atononoke kwa kuwakandamiza wengine. Msomi, lakini kwa sababu hana dini hana maana. Yeye yupo hapa duniani kwa ajili ya vurugu tu. Kasoma, lakini kusoma kwake kwa sababu hajavaa ile sibghat Allah, anakuwa ni mtu wa ovyo kabisa, anafanya mambo hayasimuliki. Lakini sisi tunafuata dini ya kumpwekesha Mola Muumba, ambayo ni dini inayokubaliana na maumbile ya binadamu. Wa hiya millatu Ibrahim halu kaunihi mailan anil adyani kulliha. Dini tulioshika sisi ndiyo dini ya Ibrahim, ambaye yeye alikuwa Ibrahim ni mtu aliyeachana na dini zote potofu zilizokuwepo duniani. Mailan anil adyani kulliha, alizikataa Ibrahim dini zote zilizokuwepo hapa duniani, za kuabudu masanamu, kuabudu nyota, kuabudu nini, vyote kapinga. Ila dini alqayyim, akaishika dini ya sawasawa iliyonyooka ya kumwabudu Mola mmoja. Wama kana Ibrahimu minal mushrikin, wala hakuwa Ibrahim katika washirikina, bal kana mu'minan muwahidan, alikuwa ni mu'mini aliyempwekesha Allah. Wa fihi ta'ridu bi ahli alkitab. Maneno haya tunayoyapitia hapa ni kuingilia kati, kuwataaradhi watu wa kitabu. Yani tunadadavua kauli za watu wa kitabu kwa maneno haya. Wa idhanum bi anna ma hum alayhi, na maneno haya machache ya aya hii yanatujuza kwamba dini walizoshika hawa watu Wayahudi na Wanasara, innama huwa shirkun wa dalalun, dini zao ni ushirikina mtupu na ni upotovu, wamepotea, hawamwabudu Mungu wa kweli, watakuwa wanaabudu vitu vingine.
Hawakupatia bali wamekosea, kwa hiyo wako kwenye upotovu. Hasa watu wako kwenye upotovu, watakulinganiaje wewe uwafuate na wewe umeshapotea? Kama ukimfuata mtu aliyepotea na wewe unapotea, utakwenda kutokezea huko atakatokezea yeye unamfuata. Kwa hiyo msikubali, msiwafuate. Na jawabu za kujibu, hoja za kujenga ni hizi. Qulu, wakikulinganieni dini zao, semeni hivi, jibuni hivi nyinyi Waislamu. Qulu, semeni, amanna billahi wama unzila ilaina, sisi tunamwamini Allah na tunaamini maandiko tuliyoshushiwa, wahai aliyopewa mtume wetu. Yani qulu ayyuhal mu'minuna, semeni enyi waumini, amanna billahi, msitulinganie dini zenu, sisi tunamwamini Allah, Mola mmoja tu, muumba wa ulimwengu, mbingu na ardhi na vilivyopo baina ya mbingu na ardhi. Tunaamini Allah. Wama unzila ilaina min alqur'ani alazim, na tunaamini wahai ulioshushwa kwetu katika kitabu cha Qur'ani tukufu, ndicho alichopewa mtume wetu. Wao wanakikataa. Sasa mkiwafuata mtalazimika na nyinyi mkikatae kitabu. Hapo sasa hivi tushakikataa, maana hatuendi kwa mujibu wa Qur'ani inavyosema. Ni kama yale malalamiko ya mtume aliyolalamika asema, waqala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, Mola wangu, watu wangu hawa ulionituma kwao, hii Qur'ani wanaihama, haiwaongozi. Sasa wewe kufuata miongozo ya hao jamaa tayari peke yake ni kosa, ushakosea. Kitabu cha muongozo unacho, lakini huendi kwa mujibu wa muongozo wa kitabu, unakwenda kwa imla, dictation wanayofanya hao jamaa, watu wa kitabu. Sisi tunaambiwa tuwakatae, tufuate tulichoshushiwa. Qulu, semeni, amanna billahi wama unzila ilaina, sisi tunamwamini Allah na tunaamini maandiko au kitabu tulichoteremshiwa. Qulu ayyuhal mu'minuna, semeni enyi waumini, amanna billahi, sisi tunamwamini Allah, wama unzila ilaina min alqur'ani alazim, na tunaamini tulioshushiwa sisi katika Qur'ani tukufu. Tukiamrishwa umo tunatekeleza amri za Qur'ani. Tukikatazwa jambo umo tunaacha lililokatazwa na Qur'ani. Tukihamasishwa umo jambo tunahamasika, tunashikilia kilichohamasishwa. Tukionywa jambo tunachukua tahadhari na lile lililoonywa. Ndio tutakuwa tunaongozwa na Qur'ani. Kama hatuko hivyo, na sisi tumekikataa hicho kitabu, tumemkataa na mtume aliyepewa hicho kitabu. Wama unzila ila Ibrahima, pia tunayaamini yaliyoshushwa kwa Ibrahim. Ibrahim naye alikuwa ni mtume mursal, ni katika ulul azmi minar rusuli. Kwa hiyo alikuwa na mwongozo wa wahi aliyopewa na Mola wake anaowaongozea watu. Kwa hiyo aliyokuwa anayafanyia kazi Ibrahim, sisi tunayakubali. Tunamkubali Ibrahim na tunakubali mwongozo wake. Wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati, pia tunakubali mwongozo wa Ismail ambao ndo huo huo wa Ibrahim, maana walikuwepo huyu Ibrahim, hawa ni watoto wake. Tunayaamini yaliyoshushwa kwa Ibrahim na Ismail na Ishaqa na Yaqub wal asbati, na uzawa wa Yaqub. Waqatanahum 12 asbatan umama, tumewakata watoto wa Yakubu tukawafanya ni makabila 12. Kwa hiyo ndo asbat, asbatan umama. Yani wa amanna bima unzila ila Ibrahima, sisi Waislamu tunayaamini maagizo aliyoteremshiwa Ibrahim, minasuhufi wal ahkami, katika sahifa za mwongozo alizokuwa anatumia na hukumu za kisheria ambazo kwa wakati wake alizifanyia kazi, tunazikubali sisi. Allati kana al-anbiya'u mutaabidina biha, hizi hukumu za Ibrahim manabii waliokuja baada yake walikuwa wanazitumia, wanafanyia kazi, wanamwabudu Allah kwa kuyatekeleza yale waliyoyarithi kwa Ibrahim.
kama walivyotajwa hapa, wanawe hawa na wajukuu. Wakadhalika, na hivyo hivyo hafadatu Ibrahim, tunayakubali yaliyokuja kwa wajukuu wa Ibrahim, wa Ishaqa na Ishaqa, wa humul asbat, wajukuu wa Ibrahim na wajukuu wa Ishaqa, humul asbat, hawa ndo waloitwa asbat, ni ule uzawa wa Yakubu ambaye ni mtoto wa Ishaqa na Ishaqa ni mtoto wa Ibrahim. Kwa hiyo Ibrahim ni baba, Ishaqa ni mwanawe Ibrahim, Yakubu ni mjukuu wa Ibrahim kwa kupitia mtoto wake Ishaqa. Sasa huyu Yakubu ndo aloitwa Israil, ndo akazaa hao asbat, na wakashuka huko wakapatikana mitume mbalimbali wa taifa la Israeli. Tunayakubali walioshushiwa hawa watu kwa sababu walikuwa ni watu wema, wameyafata ya Mungu, hawakufata ya wanadamu, wameyafata ya Mungu. Kwa hiyo sisi tunayakubali. Haithu kanat nubuwatu fihim, tunawakubali hawa asbat kwa sababu walikuwa wanaishi maisha ya wahi, walikuwa wanapewa utume na wanashushiwa muongozo kutoka kwa Mola wao. Kwa hiyo tunakubali mambo ya Allah yote, tunayakubali. Huyu nimemtuma, tunatambua kamtuma kweli. Nimempa kitabu, tunakitambua kitabu chake. Haya ya kweli ya Allah sisi hatupingi hata kimoja, tunapinga uzushi waliouzua watu. Wa mauti ya Musa wa Isa, tunayakubali aliyopewa Musa na Isa. Musa akapewa kitabu kina hukumu za sheria cha Taurati na Isa akapewa Injili. Tunamkubali Musa na tunamkubali Isa, tunaikubali Taurati ya Musa na tunaikubali Taurati ya Isa, tunaikubali Taurati ya Musa na tunaikubali Injili ya Isa. Kama Waislamu tunaambiwa tuwe na imani hiyo ambayo ndio imani iliyonyooka. Wa mauti ya Musa wa Isa, tunayaamini aliyopewa Musa na Isa, yani mina Taurati wal Injili. Tunaamini kitabu cha Taurati na tunaamini kitabu cha Injili. Wama utiya nabiyuna min rabbihim, na tunayaamini maagizo yote waliopewa manabii kutoka kwa Mola wao. Kulikuwa na mitume mursal, ndo kama hawa Musa, Isa, Daud. Lakini kulikuwa kuna mitume wengine ni anbiya ambao wao walikuwa wanahukumu na wanasimamia jamii zao kwa vitabu hivi hivi vikubwa. Kwa hiyo tunayakubali waliopewa manabii wote kutoka kwa Mola wao. Yani wanu'minu bima unzila ala ghairihim, tunayaamini pia maagizo yaliyoteremshwa kwa manabii wengine ambao hawakutajwa hapa. Minal anbiyai jamia, katika manabii wote aliyowateua Allah akawapa hadhi ya kuwaongoza wenzao hapa duniani. Wanusaddiqu bima ja'u bihi min indillahi, sisi kama Waislamu tunayasadiki yote waliokuja nayo manabii kutoka kwa Allah. Yaliyotoka kwa mtu sisi tunayakataa, lakini yote waliokuja nayo manabii kutoka kwa Allah, sisi hiyo ndi dini yetu, tunayakubali. Minal ayati albayinati, katika aya za waziwazi, wal mu'jizati albahirati, tunaikubali na miujiza waliofanya hao mitume na manabii. La nufarriqu baina ahadin minhum, hatumtengi, hatumbagui, hatumkatai, hatumkani baina yoyote katika manabii waliotumwa na Allah. Yani sisi Waislamu la nu'minu bilba'dhi wa nakfuru bilba'dhi, hatuna tabia ya kusema tunawachagua baadhi tukakubaliana nao tunawapenda, lakini kuna wengine tukasema hatujaridhika nao. Tabia hiyo wanayo watu wa kitabu. Ni mitume halali wametumwa kutoka mbinguni na wamepewa wahi, wao wanawakataa na wanawatusi. Sisi kama Waislamu tabia hiyo tumeonywa tusije tukafanya kosa hilo. Nasema sikubaliani mimi na Nuhu. Nuhu kakaa miaka 1000 hakupata, hakufanya kazi yoyote, hata watumia hakupata. Sasa kaja kufanya nini? Sasa wewe ujifanye bingwa, wewe umewapata wangapi? Si mnaona makosa ya kiufundi yanaweza yakatokezea kwa sababu tu ya matashi yako ukamkosoa mtume katika mitume wa Allah, au kwa sababu tu ya matashi yako na elimu yako ukakikosoa kitabu katika vitabu vya Allah au aya miongoni mwa aya zake, wewe utakuwa umekufuru.
La nufarriqu baina ahadin minhum, hatumfarikishi baina yoyote katika mitume wa Allah. Yani maana yake la nu'minu bilba'dhi wa nakfuru bilba'dhi, sisi hatuna tabia ya kuwaamini baadhi ya mitume na tukawakataa wengine kwa sema huyu mimi simkubali. Hatuna hiyo tabia hiyo Waislamu. Kama fa'alat alyahudu wan nasara, kama walivyofanya Mayahudi na Manasara. Manasara wanamkubali Isa, ndo jembe lao, wanasema ni Mungu mkuu na muokozi wao. Wengine wamwita Mungu, wengine wanamwita mwana wa Mungu, wengine wanamwambia ana hisa katika uungu, katika nafsi tatu za Mungu moja ndo yake yeye Yesu. Wana kauli tofauti tofauti. Sasa wanamkubali huyu, wengine wanawakataa. Sisi Waislamu tumeambiwa tusimkatae yoyote, tusimdozoe yoyote katika mitume wa Allah, kama wanavyofanya watu wa kitabu, Mayahudi na Manasara. Wa nahnu lahu muslimun, na sisi kwa huyo Allah tuliyemkubali tunayemwamini ndiko tunakojisalimisha, tunanyenyekea kwake. Yani wa nahnu lahu, na sisi kwa huyo Allah, munqaduna li amri llahi, sisi ndiko tunakotekeleza amri zake Allah. Akiagiza tunatenda, kakataza tunaacha, kaonya tunaonyeka, kahamasisha tunahamasika. Yani inqiyad ni kufuata, sisi tunafuata maagizo ya Allah. Khadi'una lihukmihi, sisi kama Waislamu tunanyenyekea maamuzi yake Allah, analoamua kutupa tunalikubali na kulifanyia kazi. Ndo Uislamu, ndo kujisalimisha. Sio unaagizwa jambo alafu kasema hili bwana mimi sikubaliani nalo. Unakatazwa jambo unasema litaachika vipi bwana, mangapi yanafanywa, wewe utakuwa sie umepinda wewe. Unatakiwa wewe ukubaliane tu na maamuzi ya Mola wako. Fa in amanu bimithli ma amantum bihi, hii ndo imani sahihi. Fa in amanu, ikiwa watu wa kitabu wataamini, bimithli ma amantum bihi, kwa mfano wa hii imani ambayo mnatakiwa nyinyi mshikamane nayo, faqad ihtadau, basi wakifanya maamuzi hayo watakuwa wameongoka, watakwenda mahala pema, wataridhiwa na Mola wao. Yani in amana ahlul kitabi binafsi ma amantum bihi ma'shara almu'minin, ikiwa watu wa kitabu wataamini kwa mujibu wa imani mulionayo nyinyi waumini, faqad ihtadau ila alhaqi kama ihtadaitum, watahesabika na wao wameongoka, wako juu ya haki kama ambavyo nyinyi mmeongoka, watakuwa wamepatia. Wakishika imani hii mulio nayo nyinyi watakuwa wamepatia, wako sawa, wameongoka. Wa in tawallau, lakini wakikataa, wakiipuuza imani hii ambayo wamekuja nayo mitume wote, wao wakapuuza, fa innama hum fi shiqaqin, eleweni si vinginevyo wanakuwa wako katika uovu, wamepotoka. Yani wa in a'radu anil imani bima da'utuhum ilayhi, watakapoipuuza imani munayowalingania, mkawaambia jamani, na nyinyi nawahusu, Mola wetu na Mola wenu ni mmoja, tumuabudie. Wakikataa, fa'lam annahum innama yuriduna adawataka wa khilafaka, wakikataa hii imani, elewa hawa wamejipanga kiuadui na weye mtume, washakuwa ni maadui wako na wanataka kutengeneza upinzani wafanye dhidi yako. Hakuna dini nyingine zaidi ya kiumbe kujisalimisha kwa muumba wake. Wao wanakataa. Wakikataa, elewa wako katika uovu na wametengeneza uadui baina yako na wao, na wanataka wafanye tofauti na unavyofanya. Njia ya sawa ndo hii tumekuelekeza, uwafahamishe. Wakiikataa wamepotoka. Walaisu min talabi alhaqi fi shay, kama wakiikataa hii dini ya kumpwekesha Allah, wasijihesabu kuwa wana kitu katika haki, washaikosea haki, hawako katika haki. Haki ndo hii tu peke yake. Sasa wakiikataa, Bimaana watakuwa wamekaa katika upande wa uadui dhidi yako, wamejipanga kimechi au kivita. Fasayakfikahumullahu, usiwaogope, Allah atakutosheleza na shari zao. Fasayakfikahumullah, Allah atakutosheleza kwa kukukinga na shari zao na vitimbi vyao. Sayakfika ya Muhammadun sharruhum wa adhahum wa yasimuka minhum, Mola wako anatosha kukuepusha na maudhi yao na shari zao, na atakulinda kutokana na shari zao. Mola wako atakulinda. Wa huwa, na huyo Mola wako, as-sami'ul alim, anasikia yanayosemwa na anajua mpaka dhamiri, makusudio ya wasemaji, anajua yaliyoko nyoyoni kabla hayajasemwa. Wacha wapange wakae vikao vya siri, lakini yuko anayejua siri. Wa in tajhar bil qawli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Hata kama unapaza sauti ukasema hadharani maneno yako, ukafunga na amplifier, si shani, kwa sababu Allah anajua siri na anajua kilichofichikana zaidi ya siri. Anajua siri Allah na anajua akhfa, kilichofichikana zaidi ya siri. Sasa mtu kwa Kiswahili anaweza akasema sasa siri ndo siri, kuna kitu kilichofichikana zaidi ya siri? Ndiyo, kilichofichikana zaidi ya siri dhatu sudur, ni kitu kilichoko moyoni. Maana siri huwa kakaa mtu na mwenzake, pengine wakajichimbia ndani kimya, kiza, wakazima na simu, wanapanga jambo lao. Mtu mmoja anamwambia mwenziwe au wenziwe wawili watatu, hiyo ndo siri. Lakini akhfa mina sirri, kitu kilichofichikana zaidi kuliko siri, dhatu sudur, ni kilichomo kifuani mwa mtu. Yeye mwenyewe hajafanya maamuzi, lakini kinampitia moyoni mwake kitu. Mola wake anajua kinachopita moyoni. Waalamu anna Allah yahulu baina almar'i wa qalbi, eleweni Allah anapita, anatembea kiukaguzi baina ya mtu na moyo wake, weye na moyo wako. Kinachojiri baina yako weye na moyo wako, Allah hicho anamonita, anafahamu, anafuatilia. Kwa hiyo hiyo ndo akhfa mina sirri, anajua Allah. Atakutosheleza Mola wako kwa sababu anasikia na anajua kila kitu. Fasayakfikahumullahu, atakutosheleza Mola wako na shari zao. Wa huwa samiul alim, Allah anasikia yanayosemwa na anajua dhamiri za wasemaji. Huwa taala yasma'u ma yantiquna bihi, yeye Allah mtukufu anayasikia wanayoyatamka watu. Wa ya'lamu ma yadhmirunahu fi qulubihim, pia Allah anayajua wanayoyadhamiria nyoyoni mwao kabla hawajayatamka, hawajayatolea maamuzi. Lakini mtu anakaa mwenyewe yuko serious, hacheki, ana lake mwenyewe, ana jambo lake mwenyewe. Wenyewe husema tuna jambo letu. Hiyo ni siri hiyo, maana siri huwa ni ya zaidi ya mtu mmoja. Sema tuna jambo letu, lakini mtu mmoja mwenyewe anaweza kuwa ana maamuzi yake, hajamuhadithia yoyote, linapita moyoni mwake. Basi Allah pia analijua linalopita moyoni mwa kiumbe wake. Sasa viumbe tuko wengi na Allah anatujua sote, kila mmoja, huyu anawaza nini, anapanga nini, atafanya nini. Sio ya leo tu, hata ya maisha yako yajayo huko mbele. Anajua Allah, huyu kiumbe wangu siku fulani, saa fulani, mahala fulani atatenda jambo fulani. Kwa hiyo anayajua Allah yanayopita katika nyoyo zao na wanayoyasema kwenye midomo yao. Minal makri wa sharri, katika zile njama na shari zao. Anajua Allah vitimbi wanavyofanya. Na watu wa kitabu wamemtenda sana mtume, wamepanga njama nyingi ili wamtokomeze, dini yake isije juu. Lakini Allah kwa sababu ndiye aliyemtuma na kamuahidi kumlinda, kamlinda mpaka mishani yake ikatimia. Lile alilotumwa ajafanye mpaka limekamilika, kalindwa.
Kapangiwa vitimbi we, njama hizi na zile, hujuma, mpaka sumu kalishwa. Hakufa kwa sumu mpaka akamilishe kazi aliyopangiwa. Kwa hiyo Allah anajua siri na anajua yaliyofichikana zaidi ya siri. Sibghatallahi, hiyo al-imanu alladhi antum alayhi, imani mlionayo ya Uislamu, sibghatallahi, hiyo ni finishing ya Allah, ni pambo la umaliziaji ambalo Allah kakupambieni nalo, Uislamu, dini. Waman ahsanu min Allahi sibgha, ni nani aliyebingwa zaidi kumshinda Allah kwa umaliziaji wa kazi zake? Yuko anayefanya vizuri zaidi kuliko Allah? Hakuna. Sibghatallahi, hilo ni pambo la umaliziaji la Allah. Waman ahsanu min Allahi sibgha, yani ma nahnu alayhi min al-imani, hichi tulichonacho katika imani ya kumwamini Allah, huwa dinullah, ni dini ya Allah, ni mwenendo wa maisha. Allah katupangia tuishi kwa mwenendo huu. Dinullahi ni dini ya Allah, alladhi, dini ambayo sabaghna bihi wa fatarna alayhi, hii ndo sibgha yetu tuliyoifanya kummalizia binadamu, tukamweka katika umbile maalum na tukamwekea umaliziaji wa hilo umbile awe na mwenendo maalum wa maisha yake. Fadhahara atharuhu, kwa hiyo inadhihiri athari yake hiyo dini, alaina, kwetu sisi waumini, kama yadhharu sibgha fi thaubi, kama inavyodhihiri sibgha katika nguo. Ndio nimesema kitambaa, ili unapokiona kizuri kuna kazi imefanywa. Zilianza kazi za awali kufuma fuma nyuzi, knitting na hivi, zikatengenezwa mpaka likawa tambara tu chafu chafu, likapitishwa kwenye madawa haya madawa haya, likafanyiwa hivi mpaka kitambaa kikaonekana kizuri, mtu akapenda hichi nishone suti au nishone gauni. Kwa hiyo na binadamu kaumbwa, kaandaliwa, kawekewa vitu vingi vya kimaumbile, lakini kumalizia kwake akakadiriwa dini, mwenendo wa maisha, the way he live, aishije. Hapo ndo kamaliziwa kupambwa. Kwa hiyo dini tuliyompa mumin ndiyo umaliziaji tuliyomalizia kukamilisha uzuri wa umbo lake na utu wake. Wala ahadun ahsanu min Allahi sibgha, na hakuna yoyote hapa ulimwenguni anayeumaliziaji mzuri wa kazi zake kumshinda Allah, hakuna. Ai dinan, yani mwenendo, mpangilio. Hakuna anayeweza akabuni dini akaishinda dini ya Allah, hakuna. Kama ambavyo hakuna anayeweza kushinda maumbo mengine akafanya kumshinda Allah alivyoumba, hakuna. Kwa hiyo duniani kuna dini nyingi, lakini haiwezi kutokea dini ikaishinda dini aliyoikadiria muumba mwenyewe. Ndo maana yake, hakuna. Kwa hiyo wanahubiri watu dini zao, wanazishikia debe, zinatangazwa, lakini hakuna mtu bingwa wa kutengeneza mfumo wa maisha mwanadamu aishi kwa mfumo huo, halafu ndo uwe mzuri uushinde ule wa muumba, hakuna. Ndo maana yake waman ahsanu min Allahi sibgha, nani atamshinda Allah kwa kumalizia vizuri? Allah ndo kamalizia vizuri. Chukua dini ya Allah uwe mtu mwema. Hukuitaka we sio mtu, una umbile la binadamu lakini sio mtu. Wa nahnu lahu abidun, na sisi Waislamu waumini, huyo Allah aliyetumalizia vizuri, sisi kwake ndiko tunakokusudia ibada zetu. Tunamwabudu yeye tu, hatumwabudu mwingine sisi. Yani wa nahnu naabuduhu jalla waala, sisi waumini tunamwabudu yeye ambaye Allah mwenye utukufu na cheo cha juu. Wala naabudu ahadan siwahu, na hatumwabudu mwingine yoyote zaidi yake. Kama waumini Waislamu, hatupo hapa duniani kumwabudu mwingine yoyote asiyekuwa Allah. Sisi tunafuata mipango yake tu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa leo tuwekee hapo, ila kama dasturi tutarudia mara moja tafsiri ya neno kwa neno. Tutakuja kuendelea na aya zinazofuata kesho.
Waqalu, na wanasema watu wa kitabu, kunu hudan au nasara, kuweni kwenye dini yetu ya Uyahudi. Mayahudi wanahubiri hivyo. Na wengine wanasema kuweni kwenye dini yetu ya Kinasara, tahtadu, ndipo mtakapoongoka. Msikubali hiyo, hiyo haijanyooka, si kweli. Qul, sema, bal millata Ibrahima hanifa, bali sisi tumeshikilia dini ya Ibrahim ya kumpwekesha Mungu mmoja na kukataa dini nyingine zote zilizopo hapa duniani. Wama kana minal mushrikin, na katu hakuwa Ibrahim katika washirikina, alikuwa ni muwahid. Qulu, semeni nyinyi waumini, amanna billahi, sisi tunamwamini Allah. Wama unzila ilaina, tunayaamini tulioshushiwa sisi Qur'ani. Wama unzila ila Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati, pia tunayaamini yaliyoteremshwa kwa Ibrahim na Ismail na Ishaqa na Yaqubu na watoto wa Yaqubu. Wama unzila ala Ibrahim, wama unzila ila Ibrahima wa Ismaila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati, tunayaamini aliyoteremshiwa Ibrahim, Ismail, Ishaqa, Yaqubu na waliozalikana na Yaqubu. Wama utiya Musa wa Isa, pia tunayaamini aliyopewa Musa na Isa, ni Taurati na Injili. Wama utiya nabiyuna min rabbihim, pia sisi kama waumini tunayaamini walioshushiwa manabii wote kutoka kwa Mola wao. La nufarriqu baina ahadin minhum, sisi hatumkatai baina yoyote katika hawa mitume au manabii wa Allah. Wa nahnu lahu, na sisi kwa huyo Allah muslimun, ndiko tunakonyenyekea, tumejisalimisha kwake, tunayakubali maamuzi yake yote. Fa in amanu, ikiwa wataamini watu wa kitabu, bimithli ma amantum bihi, kwa mfano wa imani mulioamini nyinyi, faqad ihtadau, hapo watakuwa wameongoka, wamepatia. Wa in tawallau, kama watakataa wakang'ang'ania walionayo, hawamkomoi yoyote, wacha waende wakaone matokeo huko. Fa innama hum fi shiqaqin, wakikataa Uislamu wako katika uovu tu. Fasayakfikahumullahu, Allah atakutosheleza na shari zao. Wa huwa samiul alim, na Allah ni mwenye kusikia na anajua kila kitu. Sibghatallahi, huo ni umaliziaji wa Allah. Waman ahsanu min Allahi sibgha, na ni nani mwenye umaliziaji mzuri kumshinda Allah. Wa nahnu lahu abidun, na sisi Waislamu kwa huyo Allah ndiko tunakopeleka ibada zetu, tunamwabudu yeye tu peke yake. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alaina wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Allahumma ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wala tuwallina waliyan siwak wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wala taj'alna dallin wala mudillin, silman liawliyaika wa harban lia'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak wa nuadi bi'adawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahd wa ilayka tuklan wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbana ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.